Mi ni Shishi. Yeah.
Na ni superstar.
Mi ni Shishi afu brand kubwa. Yani yeye kuanzia yeye mwenyewe nimemzidi followers. Anayemzungumzia nimemzidi followers.
Chanzo cha ugomvi wa Alikiba na Shilole ilikuwa ni siku ya listening party, ama siku ambayo Alikiba alikuwa analilizi albamu yake. Sasa kulikuwa kuna ile listening party, siku ambayo Alikiba alikuwa akisikilizisha watu nyimbo moja baada ya nyimbo katika albamu yake mpya inayoitwa Only One King. Kiukweli siku hiyo mimi pia nilikuwepo na watu wengine wengi sana walikuwepo, walishuhudia hiyo listening party. Ilikuwa ni listening party poa sana. Sasa kitu ambacho kimepelekea Shilole na Alikiba siku ya leo kuwa na ugomvi mkubwa sana ambao umepelekea Shilole kuweza kurusha maneno mazito sana kupitia mtandao wake wa Instagram ni Alikiba alipokuwa Clouds, kuna baadhi ya maneno aliyoyazungumza kuonekana kama yeye anamkataa Shilole kwamba siku hiyo, siku ya listening party ya Only One King hakumwalika Shilole, alishtukia tu kuwa Shilole amefika. Na nikukumbushe tu kwamba huu ugomvi wote umetokana na Esha Buheti. Esha Buheti ni mtu wa karibu sana na Ali, ama mtu wa karibu sana na Alikiba. Sasa kulikuwa kuna maneno maneno kwamba siku hiyo chakula kilichopelekwa pale Serena Hotel ilikuwa ni chakula alichokipika Shilole. Sasa vurugu ikaanzaje kwamba kwa nini asipike Esha Buheti ambaye ndiye rafiki wa Alikiba, ndiye mtu aliye karibu sana na Alikiba, na kwa nini Alikiba hakumualika Esha Buheti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, wakaenda kumualika kupitia ukurasa wa King Music. Sasa ugomvi ulianzia hapo. Baada ya ugomvi huo kuwa mzito, kuwa mkubwa sana, Esha Buheti aliweza kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari na kusema kwamba hajapendezewa na kitendo hicho alichokifanya Alikiba, na wengine wengi wakawa wanasema inawezekana chakula hicho amekipika Shilole. Sasa siku ya leo Alikiba amemkataa Shilole na ndo mwanzo wa ugomvi ulipoweza kuibuka. Ishu ilikuwa hivi, na haya ndo maneno ambayo Alikiba aliweza kuzungumza alipokuwa Clouds FM.
Shilole mimi sijamwalika, mimi nimestukia tu Shilole yuko pale.
Yuko pale. Oh.
Umeelewa?
Mm.
Support. Kwa yani na nisingeweza kumkumbuka Shilole abadan. Nakwambia ukweli kwa sababu hatuna mazoea na Shilole.
Na
Esha namkumbuka.
yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo ya msingi ni kwamba vitu vilivyotokea pale labda alitoka akajazwa maneno na vitu kama hivyo, lakini vile vile pia hamu yake ni kuona kwamba namtaja.
Mm.
Mimi nimeghafilika. Nitafanya. Sio kila mtu nimemwalika pale. Wengine wana uhusiano na managers, wengine wana uhusiano na watu wangu wa picha, wengine wana mahusiano na watu wangu wa kazi. Kwa hiyo mtu wangu wa kazi anapewa ofa ya kumwalika mtu wake. Kama kuna mtu ana kisasi naye, ana bifu naye, ni alialikwa, umeelewa? Mimi sikumwalika huyo mtu. Eh? Mimi sijamwalika Shilole.
Sasa ugomvi ulianzia hapo ambapo Shilole baada ya kuisikia hiyo interview ambayo Ali ameifanya XXL ya Clouds FM akaweza kutokwa na povu, akaandika kwamba hicho kitu kinachozungumzwa mbona sio kweli, Alikiba yeye ndiye ambaye alinialika siku hiyo, ambapo akaweka screenshot ambayo siku hiyo Alikiba aliweza kumwalika Shilole. Alikiba ni kwamba aliandika hivi: dada yangu mchakalikaji na mpambanaji bad girl at Shilole, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize muziki mzuri kwa furaha, karibu sana. Hashtag only one king, hashtag Alikiba listening party, hashtag Alikiba. Na Shilole siku hiyo alijibu kwa kusema kwamba nakuja nakuja, funika ubwabwa hapa, niwahi mapema kukaa meza ya mbele ni enjoy muziki mzuri. Sasa hiyo ndiyo inasemekana ilikuwa ni posti ya Alikiba alipoweza kumwalika Shishi siku ya listening party ya albamu yake mpya inayofahamika kama Only One King. Shilole baada ya kughafilika na kukasirika sana ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo kwamba hapana jamani, kila siku nakosewa, nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa mnanionea. Akaendelea kuandika kwamba official Alikiba, na kushukuru sana leo umeuthibitishia ulimwengu mambo yafuatayo. Moja, una kiburi cha kishamba, unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni kweli kabisa.
Lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonesha upendo tu hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja kwenda redioni na kusema sijamualika, ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli tu. Shame on you Ali. Ila tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako na niliu hushangazi. Akaendelea kwa kuandika kwamba umethibitisha kwamba wewe hauko organized, kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kutafutwa na watu wako wakati hawaja kutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako ya muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi akakugaragaza angeweza kualikwa bila wewe kufahamu. Nasibu humuwezi, tusikudanganye. Wewe ndo msanii wetu wa kimataifa, sijapenda. Kwa ufupi, sikuenda kwenye shughuli kama mvamizi, nilialikwa, nime screenshot posti yake na kuposti hapo juu. Aliweza kuiposti posti ambayo ilionekana ameweza kualikwa na Alikiba siku hiyo, siku ya listening party ya album ya Alikiba inayofahamika kama Only One. Shilole akaendelea kuandika kwamba shughuli ile ya ovyo ovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa ilihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuchangamsha. Katika mazingira ya sasa mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sana sana nilienda kumwongezea followers. Kama nahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu, ila nikialikwa zuwe na mimi na kwenda kuonyesha upendo, na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali. Hasira zimeisha, njooni Shishi Food tule ubwabwa. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Shilole siku ya leo baada ya Ali kusema kwamba siku ile, siku ya listening part hakualikwa. Sasa Shilole amemtolea uvivu. Sasa kuna baadhi ya mastaa walio comment kupitia peji ya Shilole katika kile alichokiandika. Gigy Money OG akaandika na kupendea hapa tu. Baba Levo akaja akaandika kiherehere kimekuisha sasa. Kila siku nakuambiaga mtu anayekuthamini ni Diamond Platnumz pekee. Diva The Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi anasema ongeza sauti official Shilole wangu wa nyuma wa kusikie. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media na hilo ndilo ambalo limejiri siku ya leo katika mitandao ya kijamii na hasa Instagram. Mengi yalikuwa ni mazito, lakini hili katika upande wa burudani naweza nikasema ndilo ambalo limeshika headline za kimtandao siku ya leo kwa nchini Tanzania. Karibu sana, ili kuwa mtu wa kwanza, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, nyumba ya burudani. We love you.